Kristo, kuna neno la Kigiriki anaitwa Pantokrator. Pantokrator maana yake mtawala wa dunia nzima. Yeye ni mtawala wa dunia nzima. Utake usitake, yeye anatawala mpaka na Yusufelo, mpaka na Ibilisi, mpaka na mizimu na majini na kila kitu, yeye anatawala. Ni Pantokrator, ruler of all, ni mtawala wa dunia yote. Ni mtawala wa dunia yote. Kwa hiyo msalaba ni bendera yake ya ushindi. Mama Maria alipotokea watoto wa Fatima aliwaambia, mwisho wa yote, moyo wangu Imakulata utashinda. Ushindi wa kishindo ambao ndio ushindi wa moyo mtakatifu wa Yesu. Umeshinda kuzimu, jehanama, shetani, yule joka. Kitabu cha Ufunuo sura ya 12, joka lile lenye vichwa 7 na pembe 10. Sura ya 13, mnyama yule mwenye vichwa 7 na pembe 10 na namba 666 ambaye alikuwa Nero na watawala wale wakatili wa Kirumi, wote hao Bwana Yesu ameshinda, anatawala dunia nzima. Na kwetu sisi wa Katoliki, sisi wa Kristo, ni kwamba msalaba ni ishara ya Kristo mwenyewe, alafu ni ishara ya kanisa, ni ishara ya sisi wa Kristo. Ndio maana tunavaa misalaba, kwamba tunavaa ushindi, tunamvaa Kristo, tunamvaa Mungu mwenyewe, tunakwenda kifua mbele kwamba sisi ni washindi, tuko tayari pamoja na Mama Bikira Maria, pamoja na hii sadaka ya Yesu msalabani, kukanyaga shetani, mapepo, mizimu, ushirikina na uchafu wote tunamaliza, tunateketeza kwa utukufu wa msalaba. Ndio maana tumekuja msalabani kwa ajili hiyo, kumwambia Yesu kwamba tuko pamoja naye na tunaendeleza kazi ya msalaba. Na pale msalabani Kristo alimwaga damu na maji, kama tunavyoona picha ya huruma ya Mungu, Divine Mercy. Tunaona pale kuna mstari wa maji mweupe na mstari ule mwekundu wa kuonyesha damu. Sasa ule mstari mweupe unaonyesha maji, na Mtakatifu Maria Faustina alimuuliza Bwana Yesu, huu mstari una maana gani wa maji? Akamwambia huo maana yake ni maji, ni Roho Mtakatifu, na maji hayo maana yake maji ya kutakasa, ni maji ya kusafisha, na kielelezo chake ni sakramenti ya ubatizo na sakramenti ya kitubio. Nabii Ezekieli sura ya 36 mstari wa 25 hadi wa 26, Mungu anasema kwamba nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote, nanyi mtakuwa safi. Ni maji yaliyomwagika msalabani, ni Roho Mtakatifu, ni sakramenti hiyo ya ubatizo, ni sakramenti hiyo ya kitubio. Na nyinyi mmekuja hapa mlimani ili mmwagiwe maji safi. Mababa wameanza kuwaungamisha, ndio walichokuwa wanafanya. Mungu alikuwa anawanyunyizia maji safi ili muwe safi, awatakase na vinyago vyenu vyote, vinyago vya ushirikina, vinyago vya ntangala, vinyago vya upali, vinyago vya kutobariki ndoa, vinyago vya majini, vinyago vya Wamwelu, Katai, Kwima, Kilimanjaro, Mbini, Mwati, Mwasi, vinyago vyote na majini yote. Ni kwamba anakuja kusafisha, kutakasa hata na magonjwa. Watu mtarudi mmepona, mtarudi mmepona, mtarudi mmepona. Ni kazi ya msalaba, ni kazi ya msalaba kwamba Mungu ndio mwema, ndio matunda ya msalaba. Ndio maana niwaambia Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Papa aliyegusa Tanzania hii akaibusu ardhi, kwamba sisi wote ni wanadamu. Neno damu maana yake udongo, ardhi. Kwa hiyo sisi sote alitubusu. Kwa hiyo na yeye kama alikuwa na spirituality, maisha ya msalaba, lazima na sisi wenyewe tuishi maisha ya msalaba na kuchuma matunda hayo, kama anavyosema Papa Urbano wa nne aliyeanzisha sikukuu ya Ekaristi Takatifu, kwamba tufuate mti uletao uzima, tuchume matunda ya mti uletao uzima, na mti huo ndio msalaba.
Ndio maana shetani anaogopa sana msalaba. Shetani anaogopa. Mimi nashangaa.